Juni 29 mwaka 2024 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza, katika ukumbi wa M12 imefanyika semina iliyolenga kutoa elimu ya afya ya akili na uzazi kwa vijana wa chuo hicho, ikiwa ni moja ya njia na mbinu mbalimbali za kuwasaidia vijana wa vyuo vikuu kuepukana na changamoto ya afya ya akili na swala la uzazi ambayo hivi sasa yanaonekana kuwa mwiba kwa vijana. Semina hiyo ambayo imeandaliwa kwa ushirikiano wa jumuiya tatu ambazo ni Jumuiya ya Wanawake SAUT JUWASA, Dawati la Jinsia SAUT pamoja na Taasisi ya Waelimishaji Rika SAUT OSPE, imehudhuriwa na wageni mbalimbali pamoja na wanafunzi wenyewe ambao ndio walengwa wakuu wa semina hiyo. Katika ufunguzi wa semina hiyo, Profesa Agnes Nyamora amewataka vijana kuwa makini na kufuatilia yale yanayozungumzwa, kwani semina hiyo imelenga kueleza ukweli wa mambo hasa yale yanayowahusu vijana wa vyuo vikuu.
Sasa leo tunawashukuru watu wa JUWASA, wameona kwamba ni muda mwafaka wa kuchombekezea vitu ambavyo mlimisi wakati wa orientation. Si haba, hakuna muda mzuri zaidi ya huu. Kwa hiyo mkae msikilize kwa makini sana. Tuna mada kama tano zilizoshiba.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa JUWASA Dr. Zena Machinda ameeleza kuwa kama jumuiya wameona ipo haja ya kutoa elimu hii kwa vijana, ikiwa ni kutokana na uhitaji wa vijana kutaka kujua juu ya mambo mengi wasiyoyafahamu.
Na vingine ni kuweza kupata wao wenyewe wanataka wafundishwe kitu gani ambacho hawaelewi, kwa sababu tumeona mwezeshaji mmoja yeye alianza kwa kuuliza maswali na walikuwa wakijibu, na mengine akawa anachagiza ili kuweza kuwapata wao wenyewe watoe kile wasichokifahamu. Tumeona kwamba iko haja ya kuwepo na hizi session kwa vijana wetu.
Aidha, Samia Musa ambaye ni kiongozi wa taasisi ya uelimishaji rika SAUT OSPE ameeleza kuwa kutokana na uwepo wa semina hii wamebaini kuwa idadi kubwa ya vijana hawafahamu kwa kina kuhusu elimu ya uzazi pamoja na ukatili wa kijinsia.
Swala la kwanza ni hawana uhakika au uelewa zaidi kuhusu afya ya uzazi, lakini swala la pili ni wanashindwa kuelewa nini maana ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakutana navyo still wanaendelea kuviamini ni kama kitu sahihi, lakini kiukweli sio kitu sahihi. Kwa hiyo kupitia elimu ya leo tumeenda kutengeneza vijana ambao wako stable and wanaelewa nini maana ya ukatili wa kijinsia, nini maana ya afya ya uzazi tunaposema afya ya uzazi, lakini pia namna gani wanaweza wasitatue changamoto kupitia vyombo sahihi vilivyopo ndani ya chuo.
Hata hivyo, Fides Peter Zakayo ambaye ni mhadhiri wa chuo cha SAUT na mwenyekiti wa dawati la jinsia SAUT amesema changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii hasa kwa vijana ndiyo sababu iliyopelekea kutoa semina hii ili kutatua changamoto zinazowakabili vijana wengi.
Kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye jamii yetu na vijana wanatakiwa kuelimishwa sana kuhusiana na kukabiliana na hizi changamoto. Mfano kama swala la afya ya uzazi ni kitu ambacho kina trend sana, kuna magonjwa mengi sana wa vijana wanahitaji kukumbushwa sana kuhusiana na haya maswala, lakini pia kuhusiana na afya ya akili, kuna vitu vingi ambavyo kijana anahitaji mentorship katika kuhakikisha anapokuwa kwenye mazingira ya chuo namna gani anaweza kujikita katika masomo yake pasipo kuruhusu mambo mengine ya nje kumtoa katika ile focus ambayo imemfanya akafika hapa chuoni.
Mbali na hayo yote, vijana wa vyuo wameaswa kuzingatia matumizi mazuri ya fedha ili kujiepusha na vishawishi vitokanavyo na ukosefu wa fedha.
Sasa tamaa inakuwa so strong, inakufanya pamoja na kuona ile bajeti haitoshi, unatafuta plan B ili uweze kuaddress zile tamaa zako.
Kwa upande wao, vijana waliohudhuria semina hiyo wameweka wazi faida walizozipata katika elimu hiyo na kusema imewasaidia kutambua na kukumbuka namna wanavyotakiwa kuendesha maisha yao wawapo chuoni.
Kwa majina naitwa Jessica Marco Lugonda, nasoma sheria mwaka wa kwanza.
Katika siku ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kuhusiana na swala unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia maisha ya chuoni yalivyo.
Kwa majina naitwa Boniface Patrick Mapunda, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa kwanza. Kwa niliyoyapata kwenye hii semina, nimepata mambo mbalimbali, lakini mambo ya msingi ni kuhusu afya ya akili pamoja na mwili, ambayo inatusaidia sisi wanafunzi kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali tunazozipata katika hiki chuo, lakini pia nje ya chuo.
Aidha, vijana hao wameuomba uongozi wa dawati la jinsia SAUT pamoja na uongozi wa chuo kuendelea kutoa elimu ya afya ya akili pamoja na uzazi kila mara ili kuwasaidia wanafunzi wengi wanaokumbana na changamoto mbalimbali.
Waweke semina mara kwa mara na waweke, yani hata kama labda waweke hata vitu vya kuwashawishi wanafunzi, labda kama ni muziki wanaushawishi, yani watumie labda burudani fulani hivi ili watu waweze kuvutika, kwa sababu wanafunzi unajua sasa ni vijana, akili bado zinakuwa za ujana ujana. Kwa hiyo natakiwa wafanyeje? Watumie vishawishi fulani kwa ajili ya kuwashawishi vijana kwa sababu waweze kuhudhuria semina kama hizi.
Wito wangu kwa chuo ni kuweka maradufu hii semina ikawe hata angalau walau ikawe hata kwa mwezi mara moja au kwa miezi miwili mara moja, ili iweze kuwa karibu sana na vijana kwa ajili ya kutatua changamoto zao.